Waefeso 6 mstari wa 10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hatimaye mzidi kuwa hodari. Tangu ulipookoka Mungu anakutarajia uhodari wako katika Yesu uwe unazidi, uwe unaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa bahati mbaya watu wengine kadiri wanavyoendelea mbele na maisha ya wokovu huwa wanazidi kuwa dhaifu, wanazidi kupungua nguvu, ujasiri na kujua mamlaka yao katika Bwana. Lakini Biblia inatuambia hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Hodari kwa maana ya strong. Be strong in the Lord. Hallelujah. And in the power of his mighty. Na katika uweza wa nguvu zake. Uwe hodari katika kutumia dunamis, katika kutumia uweza wa Mungu na upako wa Roho Mtakatifu. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi, vita tulivyo navyo sisi, changamoto tulizo nazo sisi katika maisha, iwe ni afya zetu, ni kazini, kwenye biashara, ni katika mahusiano, ni ndoa, ni uchumba, changamoto tulizo nazo, anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Rafiki, kuna ulimwengu unaoitwa ulimwengu wa roho ambao unasababisha mambo mengi katika maisha yetu. Unasababisha mambo mengi katika mazingira yetu ya kiafya, ya kibiashara, ya kiuchumi na kadhalika. Umemsikia mama anasema alisikia siku moja kama kamshale kule chini. Kama kamshale kule chini, alafu maumivu kutoka pale yakaanza kupanda. Mwingine atakwambia aliota ndoto, alipoamka asubuhi aliota anaumwa, akaanza kuumwa. Kuna ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho una pande mbili. Kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa Ibilisi. Mungu ana watumishi wake. Ninamshukuru Mungu kwamba na mimi ni mmoja wao. Na Ibilisi ana watumishi wake wanadamu, waganga, wachawi, wanajimu, wasihiri, wapunga pepo, wasoma nyota, wasoma viganja. Ana watumishi wake. Kwa sababu nguvu falme hizi za rohoni zinawatumia wanadamu ili kufanya kazi hapa duniani. Ufalme wa shetani kazi yake ni kuharibu. Yesu akasema, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Wanadamu wanafahamu kazi ya ufalme wa giza sana. Wanafahamu utendaji kazi wa mapepo, majini. Wanafahamu utendaji kazi sasa hata wa watumishi wa shetani, waganga, wachawi, wanga. Wanawafahamu sana hayo. Na kwa namna fulani naturally wana propensity, wana hiyo natural tendency ya kuwa wepesi kukimbilia kwa waganga zaidi. Ni kwa sababu ya anguko. Mwanadamu alipoanguka aliangukia katika ufalme huo wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ndiye mfalme wa ufalme wa nuru. Akasema, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Haleluya. Alipokuja, ufalme wa shetani ulikuwepo hapa. Ufalme wa giza ulikuwepo hapa tayari. Na alikuja akafungua wenye mapepo, akafungua wagonjwa, Akahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu na akalianza kanisa lake. Akasema, nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Anasema nimeanza kitu ambacho kuzimu haiwezi kushinda, kwa sababu kanisa lilikuwa linaendelea mbele na bado linaendelea mbele. Haleluya. Kama ambavyo maandiko yanatuambia kwamba kila alikokwenda Yesu, alipokutana na wenye pepo, mapepo yalipiga kelele akasema tuna nini nawe? Mahala pengine nasema pepo walikuwa wanaanguka. Akasema na kanisa langu ni vivyo hivyo, malango ya kuzimu hayatalishinda. Kanisa haliishi kusubiri kuhurumiwa na shetani, kwamba mtu anateswa mpaka shetani atakapoamua kumwacha ndo apate nafuu au atakapokufa. No, kanisa lina mamlaka. Nasema kanisa lina mamlaka. Lakini Mungu anataka ufahamu ulimwengu wa roho, ya kwamba kuna ulimwengu wa roho. Kuna ulimwengu wa roho rafiki. Na shetani angependa watu waone kama vile hakuna ulimwengu wa roho na hakuna mapepo. Unaona, anasema tunashinda juu ya falme, ni majini katika ngazi ya juu. Unasoma kwenye maandiko, kwa mfano wakati ule Danieli akiwa kule uhamishoni katika maombi, malaika Gabriel anakuja kumueleza habari ya falme za shetani katika ulimwengu wa roho, ambaye mkuu wa ufalme wa Uajemi huyo ni jini, anasema alinizuia muda wa siku 21. Gabrieli kuzuiwa siku 21. Kwa hiyo ndio maana anamwambia Daniel, anasema kwamba aliona maono naye alikuwa ni ya vita. Alafu anasema na vita vile ni vita vikubwa. Kuna ulimwengu usioonekana rafiki, unasababisha mambo mengi katika ulimwengu wetu. Mchina mmoja, mnakumbuka miaka ya nyuma, walikuja hapa ni familia. Yule kijana alikuwa anatembea yuko namna hii. Wazazi wake wanamwambia, "We shusha mikono." Wanaishusha mikono, lakini baadaye anarudisha tena hapo. Sasa wazazi wanasikia vibaya, wanasikia aibu. Wameenda kwa wanasaikolojia, wameenda kwa madaktari kule China. Wakasema labda tuende naye Afrika, labda ni mazingira tubadilishe. Lakini wapi, jamaa yuko tu hivi. Barabarani anatembea yuko namna hii. Nikawauliza, mtoto wenu ana tatizo gani? Wakati wanataka kunielezea, yule kijana yeye alikuwa anaongea Kiingereza, akaanza kuniambia, akasema, "Pastor, hawanielewi. Mimi nilikuwa nafanya kazi kiwanda cha pingu. Siku moja wakati nachambua zile pingu, pingu moja nikaiona inaruka kutoka kwenye kile chombo ikanifunga mimi." Babake akasema, huo ndio ujinga, sitaki kusikiliza sasa huo. Pingu iko wapi? Kwa sababu kweli ukimwangalia hakuna pingu. Lakini kijana anasema bado pingu imenifunga. Akasema kijana mimi simuelewi kabisa. Nikamwambia mzee, wewe ndio una tatizo. Anachoongea ni kweli, huyu amefungwa pingu. Lakini pingu iliyomfunga ni pingu ya kiroho, sio pingu ya chuma unayoifahamu wewe. Na kwa sababu ni pingu ya kiroho, na mimi ni mtumishi wa kiroho, nitaivunja hiyo pingu na mwanao ataondoka hapo salama. Tulikuwa tumesimama pale, nikasema sogea hapa, akaja. Wakati ninamkaribia kumshika hivi, akainyosha mkono namna hii, akasema yeye imekatika. Nikasema ni nini? Akasema ulipokuwa unaleta mikono ililia kap, ikakatika. Nikamwambia uko huru tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yuko huru tangu siku hiyo, yuko huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ulimwengu usioonekana.
Sasa nataka nizungumze tu kwa ufupi sana kwa sababu hatuna muda mwingi sana juu ya hilo eneo. Lakini hasa pia nitazungumza ulimwengu usioonekana na madhara unaosababisha katika afya zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anatuambia kuna hao majini katika anga za juu. Anasema falme, mamlaka, alafu anasema wakuu wa giza hili. Lakini pia anazungumza habari ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa hizo ni levels nyingi, lakini tunazoshughulika nazo sisi siku kwa siku ni makundi kama matatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni makundi kama matatu. Hao wote huko juu ni malaika wa giza ambao bado wana miili yao. Kwa lugha tuliyozoea sisi hapa Afrika Mashariki wanaitwa majini. Malaika walioanguka wa giza ambao bado wana miili yao. Fungua kitabu cha Walawi sura ile ya 17. Lawi 17 mstari wa 7. Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Mwahi kusikia mtu anasema ana mume jini. Jini anawezaje kufanya hayo? Jini ni malaika aliyeanguka, lakini bado ana mwili wake wa kimalaika. Bado ana mwili wake wa kimalaika. Kwa majini kwa kawaida huwa hawawaingii watu. Wanawatesa watu wakiwa nje yao na wanafanya vitu vingi sana. Utendaji wao una uovu mkubwa sana. Wanahusika na ajali na vitu mbalimbali. Unaona kama hivi wengine wameolewa na majini, wanafanya uasherati na majini na kadhalika. Mtu mmoja aliona aliuliza swali, je, kuota ndoto unafanya tendo la ndoa ni dhambi? Makala ile ili conclude kwamba ni dhambi na maandiko ikaweka. Ingawa mimi natofautiana kidogo. Kwani ukiota ndoto unaiba ni dhambi? Umeiba? Ukiota ndoto umemkata mtu kofi, umefanya dhambi? Ukiota ndoto unamtukana mtu, ndo umemtukana? Ukiota ndoto umeshiriki tendo la ndoa, umeshiriki? Najaribu kuwaza, lakini iko kwenye somo langu juu ya viumbe hawa wa kiroho. Kwa majini ni malaika wale walioanguka ambao bado wana miili yao, wanafanya mambo mengi maovu. Haleluya. Tunasikiaga wanasema wengine wamefuga majini. Sijui wao wamefuga majini au wao ndo wamefugwa na majini. Lakini kuna mapepo pia. Mapepo ni malaika hao walioanguka, waliopoteza miili yao ya kimalaika. Kwa hiyo bado ili wafanye kazi mahali hapa lazima wamuingie mtu, wautumie mwili wa huyo mtu kufanya uovu. Lazima wamuingie mtu, wautumie mwili wake kufanya uovu. Ayubu sura ile ya 4 mstari wa 13, katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku, hapo usingizi mzito uangukiapo wanadamu, hofu iliniangukia na kutetema iliyoitetemesha mifupa yangu yote. Ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu, na nywele za mwili wangu zilisimama. Hofu. Usiwe unaruhusu hofu muda mrefu. Hofu ni mlango mkubwa wa kuingilia pepo. Hofu. Hofu. Hofu ni mlango mkubwa wa kuingilia. Ukisikia hofu, kemea. That's a spirit. Ujue saa hiyo there must be a demon near you. Lazima kutakuwa kuna pepo karibu na wewe. Huwezi ukapata hofu ukatetemeka uko peke yako. Kuna kiumbe usiyemuona yuko karibu na wewe, na ukitetemeka maana yake unafungua mlango. Kwa hiyo pepo alimtokea Ayubu Akasikia kutetemeka na nywele za kichwa chake, Ayubu anasema, zikasimama. Ndipo pepo, mstari wa 15, ilipita mbele ya uso wangu na nywele za mwili wangu zilisimama. Kama umewahi kufika mahala ukasikia nywele zinasimama, mwili unasisimka, kuna kiumbe usiyemwona yuko pale. Kuna kiumbe usiyemwona yuko hapo. Mstari wa 16, hiyo pepo, yani that spirit, kizungu chake ni that spirit, it was a demon. Hiyo pepo ilisimama kimya, nisiweze kutambua sura zake. Pepo ilipita ikasimama, akajaribu kuangalia, hakuweza kutambua sura zake. Mfano ulikuwa mbele ya macho yangu. A figure stood before me, Job says. Mfano, kiumbo fulani, anazungumza a form ilisimama. Mstari wa 15 anasema, then a spirit passed before my face, the hair of my flesh stood up. It stood still, but I could not discern the form thereof. An image was before mine eyes. There was silence, and I heard a voice saying. Acha nirudi kwenye Kiswahili. Mfano, King James anatumia image. Umbo fulani lilisimama mbele yake. Mfano ulikuwa mbele ya macho yangu, kulikuwa kimya, nami nilisikia sauti ikinena, je, binadamu atakuwa na haki kuliko Mungu? Je, mtu atakuwa safi kuliko muumba wake? Unaona kazi anafanyaga shetani hiyo. Akikutokea kwenye ndoto ni kutishwa tu. Anamwambia, we Ayubu, wewe unajifanya wewe utakuwa mtakatifu kuliko Mungu? Eh? Wewe unajifanya ni mtakatifu kuliko Mungu? Je, mtu atakuwa safi kuliko muumba wake? Tazama, yeye hawategemei watumishi wake na malaika zake huwahesabia upuuzi. Acha we Ayubu, malaika tu Mungu unamjua Mungu ana jeuri bwana. Malaika tu anawahesabia upuuzi, itakuwa wewe. Alikuwa anamvunja moyo sana. Je, si zaidi sana hao wakaao katika nyumba za udongo ambazo misingi yao i katika mchanga, hao waliosetwa mbele ya nondo. Anasema, je, wanadamu walio katika nyumba za udongo, wanadamu wenye mwili ndo nini? Kama malaika tu Mungu anaona sio wa maana, itakuwa wewe. Alikuwa anamvunja moyo kama kumchonganisha Ayubu na Mungu. Ukiwa kwenye shida muda mrefu, utakuwa unaona mawazo ya jinsi hiyo yanakuja kwako. Lakini sasa Ayubu anasema it was a form that stood before him, an image. Pepo maana yake ni upepo. Pepo maana yake ni mtu upepo. Hana mwili lakini ni mtu. Mtu upepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa bahati mbaya hao viumbe wanapomuingia mtu husababisha madhara mbalimbali. Nikusomee tu machache kutoka kwenye kitabu changu cha Na Ishara Hizi. Ninapendekeza kwa kila mmoja upate nakala ya kitabu hiki kama hujawa nayo, uweze kufahamu haya yote, lakini pia ujifunze jinsi ya kutoa pepo na kuombea wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Pepo wanapokuingia wanakupagaa kwa maana ya kukupossess. Yaani wanataka watumie mwili wako, macho yako, mikono yako, mdomo wako kutukana, mikono yako kupiga watu ngumi na mateke. Si mnaona wakati tunatoa pepo? Wanawapagaa watu. Mathayo 15 mstari wa 22. Biblia inasema, natazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Amepagawa sana. Amepagawa sana na pepo. Yule mama aliyeshuhudia hapa alinipa kastori kamoja. Anasema wakati alipokuwa amepagawa, unasikia anasema kwamba alisikia sauti inamwambia unahitaji maombi. Amepagawa, lakini akasikia mtu mwingine anasema unahitaji Kwenda kuombewa. Ndio akapata akili ya kumtafuta huyo Vero, atafute watumishi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kila mwanadamu ana malaika. Ulipewa malaika na Mungu. Yule malaika kazi yake ni kukuongoza katika mambo mazuri, kuhakikisha unakuja nyumbani mwa Mungu kupata msaada wa Mungu. Haleluya. Na malaika wake alifanya kazi. Malaika anapoongea unasikia kama mawazo. Huwezi kusikia, usikii maneno sana, lakini unasikia anasema kwamba alisikia kama moyoni mwake. Mtu anasema. Unasikia kama mawazo malaika akiongea. Ndio wanadamu anasema sauti moja inasema hivi, sauti nyingine inasema hivi. Roho moja linaambia hivi, roho nyingine inasema hivi. Hiyo nyingine, na shetani pia alitumaga pepo likawa linakufuatilia maisha yako yote. Lakini tangu ulipozaliwa Mungu alikupa malaika na amefanya kazi yake, amemaliza kwa wewe, amekufikisha kanisani. Haleluya. Haleluya. Na ataendelea na wewe mpaka utakapoondoka hapa. Yakobo akaomba akasema, Mungu, ninaomba malaika wale niliokuwa nao waje juu ya uzao wangu. Kwa hiyo unaona watoto wengine wanarithi malaika, wengine wanarithi mapepo kwa wazazi. Unaona? Mwingine amerithi msitu wa mapepo kutoka vizazi na vizazi. Na mwingine wazazi wake walikuwa wanamcha Mungu, waliomba kama Yakobo, hawa malaika wabaki na watoto wangu. Na malaika wanahamia kwa watoto, wanaendelea kuwalinda watoto. Na watoto wanaweza wakamcha Mungu, wakawa watumishi, wakapokea na malaika ambao huwa wanatembea na watumishi. Yule aliyekuwa anatembea na mimi nikiwa mdogo bado niko naye, lakini nilipopewa utumishi alikuja mwingine pia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nikitembea nina msafara. Ndio maana niliwaambia hapa Alhamisi kwamba nimeshasahau yale maombi, kuomba usiku na kusema mapepo toka humu ndani, majini toka humu ndani, ninaangusha ngome nilale salama. Ndani mwangu mimi hamna majini, hakuna. Nikifanya vita vya kiroho ninafanya kwa ajili ya Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninaliamini neno la Mungu linalosema malaika wa Mungu hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Haleluya. Kwa ninaamini wakati wote kuna malaika wamefanya kituo kwangu, nikilala mle ndani kuna malaika. Na zaidi ya yote Biblia inasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu, na pia dunamis imenizunguka. Rafiki, hivi mmemsikia mama alivyokuwa anazungumza? Sio kama mnifuatilia vizuri. Anasema yule mtu alipokwenda kumuombea aliona moto. Unaelewa maana yake ni nini? Sio yeye aliyeona moto, alikuwa bado amepagawa. Yule pepo alipomtazama yule mtu aliyekuja kuomba aliona moto. Niliongea pia na mtu mwingine mwenye mapepo. Wakati watu wanaenda kumfungua bado wako mbali, alikuwa anawaona. Anasema nilikuwa naona mioto inatembea namna hii, inatembea namna hii, inakuja. You just don't know. Hujui unatisha kiasi gani katika ulimwengu wa roho. Hujui wewe unatisha na una utukufu kiasi gani katika ulimwengu wa roho. Kwa ni aibu ukiwa na utukufu kama huo ukalala unatetemeka. Ai. Haleluya. Umelala ni moto, umelala pale. Pepo gani atakuja hapo? Mwanga gani atakuja kukalia mtu wa namna hiyo? Acha niendelee zangu. Pepo wanawapagaa watu, wanasababisha kifafa, wanaweza kusababisha ububu, Mathayo 9:33. Wanaweza kusababisha upofu, Mathayo 12:22. Upofu. Upofu. Na wanaweza wakasababisha magonjwa. Nisome Luka 13 mstari wa 11. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18. Pepo wa udhaifu ni roho inayosababisha udhaifu. Agenda yake tu ni kudhoofisha kiungo kimoja cha mwili wako.
Kiwe dhaifu, kisifunction vile kinatakiwa kifanye kazi. Ili uwe mgonjwa lazima uwekewe hiyo program. Sasa ingawa inaitwa pepo la udhaifu, lakini kimsingi huwa sio pepo. Mara nyingi wakati fulani ni pepo, ukiziwi, upofu, wakati mwingine ni mapepo, lakini kuna kitu pia kinaitwa roho chafu, roho ya udhaifu. Ni kama software, ni kama app ile ya simu. Wakikudownloadia kwenye mwili wako kulingana na manuizi yatakayofanyika, unapata madhara. Kanisani tunaita upako, nikuwekee kwa urahisi, tunaita upako. Upako. Unaomba, unapata upako, unaombea vitambaa, vinaenda vinaponya wagonjwa, si ndio? Huwa vimeondoka na kitu ambacho hata kama kionekani kwa macho, lakini kuna kitu cha kiroho huwa kiko kwenye vitambaa, huwa kiko kwenye maji yanayoombewa, kinakuwepo kwenye vitu hivyo. Na wachawi na wao wanaotengenezaga upako wao wa kiuchawi, wanapotoka kwenda kuanga usiku, wakala vyakula vya kichawi, wakashiriki ibada zao za kichawi, wanakusanya upako wa kichawi unaitwa roho chafu. Unaweza kutengenezwa na majini au na wachawi. Halafu wanatafuta mtu wa kwenda kuimpati kwake. Mchawi mmoja aliokoka hapa akatuambia kwamba mkitoka kule usiku hairuhusiwi kwenda kulala moja kwa moja. Lazima mpite mwawekewekee watu mikono na ugusagusa. Ndio mwingine anaamka kifua kinauma, mwingine tumbo linauma. Sasa upako wowote, wewe wa Mungu au wa kichawi, unauelekeza kwa maneno. Kwa wachawi unaitwa ni manuizi. Ni anointing tu ile ile. Inaweza ikawa ya kukuvurugia kibali chako, asipate kazi, asiolewe, asifanye hivi. Inategemea atatamka maneno gani wakati anafanya hiyo impartation. Na impartation labda ni kwa kukugusa au kwa kukulisha vyakula vilivyochanganya huko vya kichawi, au kukulisha ndotoni na kadhalika, vyovyote vile. Lakini akatamka maneno, aumwe hiki, afanyiwe hivi, awe hivi, asikubaliwe na watu, asipendwe na watu na kadhalika, au awe mgonjwa, au iwe hivi. Kwa kuna chini ya mapepo kuna hizo roho chafu, ni kama upako fulani hivi mbaya ambao mtu anaachiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bado pepo anaweza akasababisha na yeye udhaifu yeye moja kwa moja pia. Ndio maana unasikia mama anasema pepo alipotoka na uvimbe tumboni uliondoka na mguu wake umeachia, uliomsumbua tangu akiwa mdogo. Naomba unisikilize kwa makini ya kwamba magonjwa yanasababishwa na hizo roho chafu. Usijifanye wa kisayansi sana. Nirudie, magonjwa yanasababishwa na roho chafu. Nimeanza kuambia kama wiki mbili zimepita, nimesikia moyoni moyo wangu naumia kwa sababu ya UTI. Kwa sababu wanaiangalia kama tu, of course wakipima wanakuambia mkojo sijui mchafu, sijui wanakuambia hivi, lakini tayari kuna roho ya UTI. Na sasa watu dozi zote hospitali zinaisha, hawaponi. Wameng'ang'aniwa kwa sababu tayari imekuwa ni kitu ya kiroho na lazima iondolewe kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ugonjwa ulioko ndani yako, uzima wake ni hiyo spirit. Kama ambavyo na wewe uzima wako ni spirit iliyoko ndani yako, ni roho yako. Roho ikitoka, si ndio umekufa? Na hiyo roho ya ugonjwa tukiingoa, na huo ugonjwa na wenyewe umekufa, unakuwa mzima. Mabadiliko yanaweza yakatokea papo hapo ukawa mzima, au mwili wenyewe ukabaki unajirekebisha, kwa sababu mfumo wa kuuponya mwili uko ndani ya mwili mwenyewe. Uonagi unajikata hata uende hospitali mwili unapona. Roho chafu ikiondoka, mwili wenyewe unajiadjust katika mifumo yake, unarudi unakuwa mzima. Au unaweza ukapokea muujiza wa uponyaji, maana yake papo hapo, papo hapo.
Haleluya.